Iriuga atia? Atwambiria huyu ni salamu.
Inasema hivi: Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Ehe. Angalieni, mimi nawapelekea Eliya nabii
kabla ijaja siku ile ya Bwana.
kabla haijaja siku ile ya Bwana.
Bwana.
Kwa hivyo akaambiwa kwamba yule anakuja kwanza ni nani? Ni Eliya nabii kabla ya siku ile ya Bwana.
Bwana.
Sasa ile siku ya Bwana tunasemea, Eliya alikuja mara ya kwanza na tulisomewa na mtumishi, akakuja wakati wa Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo ni Eliya alikuwa ameinuka, roho wa Eliya aliinuka akiwa ni Yohana Mbatizaji, anaandaa njia ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Lakini tunaambiwa hii siku ya Bwana ambayo inazungumziwa saa hii si hiyo. Sikiliza sasa ni gani? Kitabu cha Zefania 1. Twende sasa 14. Siku ile ya Bwana tunaambiwa gani ingine inatajwa pale?
Zefania 1:14.
1:14.
Pumzi ya Mungu anena hivi: Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu,
Na inena tusikie. Hiyo siku ya Bwana, sikiliza kitu kingine inaongezwa. Iliyo kuu iko karibu.
na i karibu, nayo inafanya haraka sana.
Na i karibu. Nayo inakuja kwa mwendo wa haraka sana.
Naam.
Naam.
Sauti ya Bwana, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
Sauti ya siku ya Bwana, Shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Sasa hii siku ya Bwana ambayo inakuja, wapendwa, ni ntuku ya Murungu ijite ya gucoka kwa Kristo. Lakini ona ukari ukwina ntuku ino igwitwa siku iliyo kuu, na wale wataweza kupita katika hii siku kuu ya Bwana iliyo kuu na inafanya haraka, ndio wanaitwa waitwao na wateule na waaminifu. Wacha tu ninaenda polepole. Ibrahimu alitaka sana kuwa katika hiyo kikundi cha hao watu. Hata wazee wa imani wote walikuwa wanataka sana kuwa. Kuna vitu viwili, kwina into jiiri akuru ba tene, kana betagwa wazee wa imani, bendaga kwithwa bari kikio sana. Kia mbere, na Kristo ni aritie ki Injili, ni kuona ntuku no imwe ya mutano muntu uria ejite kwonokia. By the way, riria muntu ugwitwa Adamu agwire meeyia neerwa kwina we akeja kumwonokia, bakujiara kaana kao ka mbere, baugire, "Ah, mbuga nuju agatuika mwonokia wapi? Si huyo." Wakasubiri tena, si huyo. Abrahamu akadhani ni Isaka, si huyo. Musa akainuka, si huyo. Ikaenda hivyo, wakasema, "Ndio, basi, tulikuwa tumekosea. Ni Yohana Mbatizaji." Yohana akasema, "Si mimi. Kuna mwingine anakuja nyuma yangu." Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni ntuku yeteretwe sana ya kuja kwa Kristo ndi ya mbere. Hiyo ni moja. Ingine ni kikundi cha watu hawa ambao watakuwa duniani ikiwa hivi. Kitabu cha Mariko 13:19. Dunia ikiwa hivi, turionokua kagita getu, lakini turionokua gukari atia? Baria bakonoka kagita getu betagwa wanaruona. Wanaruona ni baria betagwa waitwao, waaminifu na wateule. Waitwao, wateule na waaminifu. Hao nitakuja kusomea ni kina nani. Kakundi kanini sana. Inasema nini 13:19 Marko?
Inasema hivi.
Naam.
Kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki.
Maana siku hizo sasa za wokovu zitakuwa na dhiki.
Jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumbwa.
Jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumbwa.
Ulipoumba Mungu hata sasa.
Mpaka sasa haijawahi kuwa wakati huo.
Wala haitakuwa kamwe.
Wala haitakuwa kamwe. Thaa ino kagita karia turi gi prophecy getagwa atiri, little time of trouble. Ni aria antu bakugirirua, utiruthao, no mask, no service. Sijui usipodungwa hautapata nini za serikali. Hiyo inaitwa little time of trouble. Ruu ruriringithanua na rwiro ruria rukwarirua ni Jeremia 12 verse 5, rwiro rwa maguru. Ngoja, tigia nkanu mwanki. Wona riu twacona riu tukina rwa mbarathi, au nio antu bathiite gutigirwa nginya Kristo. Riria kukwigujaga mtumishi akiariria nteto cia afya, guti muntu atigwatite nteto cia afya, agatobola rwiro rwa mbarathi. Ai, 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 mbarathi. Me antu baingi au, riu ndiariria mbarathi na baingi batano na mbarathi. Nagu nkauria ni bega na barona mbarathi, antu batenda gukiria njara, kana antu me antu baenaniria kenda batikoneke batarona mbarathi. Lakini ukweli ni ya kwamba tuko hatari ya siku za hatari ambazo wale watapita hizi siku, na antu baingi bakemana kithetu. Muretuni ni bakwimana o riu. Baria bakaremwa ni rwiro ruru. Sasa akaambiwa atainuliwa roho wa Eliya kabla ya siku gani? Kabla ya siku hiyo ya Bwana iliyo kuu. Sasa huyu roho wa Eliya, nteto ino ni nteto ciatiganagirwa. Kizazi kinakuja, wanaachiwa.
Wanaachiwa. Baba kala kakolekia pakatigirwa. Hebu sikiliza vile Yoeli anasema. Yoeli 1 sasa. Kitabu cha Yoeli 1 mstari wake ni wa 4.
Sema yaliyosazwa na tunutu.
Mtumishi, ulikuwa tu
Yoeli 1:4.
anza 1 ili watu wasikie vizuri, point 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 carried.
Yoeli 1:1.
1:1.
Neno la Mungu lasema hivi.
Na liseme tusikie.
Neno la Bwana lilimjia Yoeli
Neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli.
mwana wa Pethueli, sikieni haya
Hebu sikilizeni. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni
enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
enyi wenyezi wote wa nchi.
Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu
Je, mambo haya ninazungumza saa hizi ambayo nawaambia za siku zetu, mambo haya yamekuwepo katika siku zenu nyinyi wazee,
au katika siku za baba zenu?
ama katika siku za baba zenu mambo haya yalikuwepo kweli?
Waarifu watoto wenu habari yake,
Oh, kwa sababu haijakuwa katika wakati wenu, ambieni watoto wenu sasa. Itakuja wakati wa watoto wao. Endelea.
watoto wenu wawaambie watoto wao,
Na watoto wakiambiwa waambie watoto wao.
na watoto wao wakakiambia kizazi kingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kizazi kingine ambacho kinazungumziwa hapa ni kizazi cha mwisho. Haleluya.
Amen.
Na katika kizazi hiki cha mwisho sasa ndio watapatikana waitwao wateule na waaminifu. Sasa ni kina nani hawa ndio tunawatafuta? Kitabu cha Mathayo 22.
Yasema hivi,
22 kitabu cha Mathayo.
Mungu akasema kwa mfano,
22:14.
inasema hivi, kwa maana waitwao ni wengi,
Naam. Tebu sikilizeni sasa leo kuona kantu petwe kanisene wote kawa kwe ni njuri mairana. Hapana, tiki njuri mairana hiki. Umeitwa, waitwao ni wangapi?
Ni wengi, bali wateule ni wachache.
Naam. Bali walioteuliwa ni wachache. In fact wakasema mtu wetu Sister White ali katika njozi alipoonyeshwa maneno ya wale ambao wameitwa, kuna kwingine alikuwa anaangalia wale wameitwa akaona hakuna mwenye anafaulu kuwa mteule hapo. Na si yeye tu alikuwa wa kwanza, hata wakati wa manabii. Hebu soma kitabu cha Yeremia 5:1.
Yasema hivi,
Hata Yeremia alitumwa kuangalia katika nchi ya Israeli watu wa Mungu, angalie kama kunao watapatikana huko. Walipatikana wangapi?
pigeni mbio huku na huku
Pigeni mbio huko na huko
katika njia za Yerusalemu, mkaona sasa na kujua na kutafuta katika viwanda vyake,
katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanda vyake.
kwamba mwaweza kuumba mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yeyote atendaye kwa haki,
Kuna mtu hata mmoja atendaye kwa haki
atafutaye uaminifu,
na ambaye anatafuta uaminifu,
nami nitamsamehe mji huo.
nami nitasemea nchi hiyo kwa ajili ya huyo mmoja. Hivyo nadhani alipotafuta alipata. Ukisoma Ezekieli inasema na yeye akaenda akatuma Ezekieli, na yeye akatumwa huko huko. Akaambiwa hata na yeye Ezekieli hata nyayo. Enda uangalie. Mbuga Yeremia hata kuona wega. Akasema hakupata hata moja. Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli ngapi mtumishi nikumbushe? 13. 13 ngapi?
22:30.
Oh, 22 kweli. Kwena ni. Na Ezekieli na yeye ni mtumishi mwingine katumwa. Tupigie hiyo. Ezekieli si 13, 13 nakuja kuonyesha mahali tunaiweka. 22:30 nasema nini?
Inasema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Naam. Hebu sikiliza, na mimi nikatafuta mtu miongoni mwao.
atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu.
Ehe. Teremka. Ehe. Nisije nikaharibu nchi. Wakapatikana wangapi?
Lakini sikuona mtu.
Lakini hakuona mtu. Kwa hivyo kwa habari ya watu hao si mchezo, ndio maana wanaambiwa walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache.
Kile kinanifurahisha kunao sasa wanaonekana wameteuliwa. Sikiliza sasa kitabu cha Ufunuo 17:14. Wanaonekana wakiwa na mwanakondoo katika mlima Zayuni, watu fulani. Ukisoma Revelation chapter 14 verse 1 wanasemekana ni 144,000. Lakini katika kitabu hiki kuna jina wanapewa, wanaitwa kina nani?
Inasema hivi,
Naam, 17:14 Revelation.
hao watafanya vita na mwana kondoo
Hao wakafanya vita na mwanakondoo, yani wale ambao wako upande wa yule mnyama.
na mwana kondoo atawashinda,
Naye mwanakondoo atawashinda.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja na mwanakondoo
ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningetaka kuwa katika kikundi cha wale walioitwa na wateule na waaminifu. Lakini kufika hapo ni on your mark, get set, go. Na hapo kwa ngo sasa ndio moto unawaka na ndio tumeanza. Jambo la kwanza, Mungu ni moto ulao kulingana na kitabu cha Waebrania 12:29. Kwa hivyo Mungu ni moto ula, na ukisoma Ufunuo 21:4 iliuga atiri, Mulungu aliuga atiri, makao yake sasa inakuwa pamoja na wanadamu. By the way, bwana Shaitani aije kutumira counterfeit. Umore ule one atiri wa fundisho la hell Catholicism balitanaga ya kwamba hell wenye dhambi saizi wanachomeka, si ndio? Lakini amecounterfeit ukweli fulani ya kwamba watakatifu ndio wataishi na moto, ndio wataishi motoni. Hao watakatifu ndio bagakorwo bari mwankini Kenya na Kenya. Tuli amwe? Shetani nikagaruraga. Wale watakuwa kwa moto milele na milele ni watakatifu, si wenye dhambi. Wenye dhambi watachomwa na moto waishe. Lakini watakatifu watakuwa motoni, watakuwa kwa moto milele na milele. Kuna mtu anauliza. Twende Isaia, twende sasa. Unajua ni kuteremka sasa. Isaia 33 mstari wake hata tuanzie wa 13.
Mungu wa Mungu asema
Pole pole kwa sababu ya wale ambao pengine wanani, lakini ni hiyo spidi naipenda kwa sababu hiyo ndio inatusaidia. Isaia 33 verse 13 au ndio tukwambiria.
verse 13.
Etwa we ano tibangite kuria mwanki ni forever. Wambiria kwibanga kwa yani mwanki ukinatira urio.
Asema hivi, sikieni ninyi mlio mbali
Ehe. Sikieni. Tanto wale walio mbali mlioyatenda na nyinyi mlio karibu.
mlioyatenda, na nyinyi mlio karibu, hii ni uweza wa Mungu wangu.
Ehe.
Wenye dhambi walio katika Sayuni
Wenye dhambi walio katika Zayuni ni mahali ambapo tunasikia mwanakondoo alikuwa pamoja na wale 144. Ni katika nyumba na kanisa la Mungu. Sikilieni wenye dhambi mlio katika Zayuni.
wanaogopa, tetemeko limewashika,
Wanaogopa. Tetemeko limeshika wenye dhambi. Tatiande bwira mugambo. Gote mwiyano mwako ono kwa ndani ya Sayuni. Sayuni watu lazima batherwe. Takaseni kusanyiko. Ndio wakati Mungu ningoja kuthomera Kisefania. Nende Mulungu akutheria ageni. Nende kioro kia mbinguni gikutherua. Nende kioro kia nthiguru nikio mĩĩrĩ yetu gikutherua gitige gwikirwa mbaki. Rĩu ja mtu agambia mbaki nyuru. No me mwĩrĩ nĩ wĩra mtu ũkaigua mtu auga ech akauga tiga. Mĩa nĩ mwĩrĩ ũkũmwĩra tiga. Nontu nyuru itekiritwe cia gwikagira mbaki mtu nĩ agũtindikiria katina nyuru. Kamwĩrĩ ũkũrega. Ino tiraja utindikiria mbaki na ukunda gejani na ikombe ukaugĩrĩria ngũkũ. Gũkugĩrĩria ngũkũ majani gĩkombeni. Ari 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 ari. Ni wakati wa twende na mbere. Mwenye dhambi katika Sayuni ndiande bwireni. Antu baria batikurura matengenezo raino akwa nikabaomba kurutwa nthiguru ino bakinairwo katika ulimwengu wa kiroho bone kuria bari bone bari kithakene giki sana na nao mbere ngatunyi baria iriritie ugu cimbere kumeria na twigua atikwenda kuria kajara ake. Shaitani ni hatari endo kwa Mulungu. Shaitani atikwenda kuria kajara, arenda kugwatia mwiri ule ham agenda urigua atia. Teremka, hakuna mwenye dhambi ataokolewa katika Sayuni, hakuna hata mmoja. Endelea.
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Naam.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Nikiuriwa kurua no indi ukamba kurianira na mwanki uria urijaga, no ukamba gwikarania na mwanki uu. Endelea.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao
Moto ambao unateketeza milele, ni nani ataweza kukaa na huo moto?
15 endelea kusema, Yeye aandaye kwa haki,
Naam, 15. Yeye andaye kwa haki
anaye maneno ya adili,
na maneno jiugo jaku jirwe. Yesu ariaria bantu ange kinjiri akauga atiri, maneno yenu na yakolee munyu. Bwana Yesu asifiwe. Ugaragira Mukristo gutibu bukabengana nawe kidogo no akurekie kiugo antu bakagwatira kiongo ukuringana buria auga. Maneno yetu na yakolee munyu, yawe ni maneno ambayo ni maneno ya rehema siku zote. Haleluya. Endelea.
Anaye maneno ya na ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma,
Na faida inayopatikana kwa dhuluma anaichukia. Tikuringa magendo na uri Mukristo. Kethagira antu gikamira kindiru fulani au ugu ona giakabea bea gutonya ugu na giakuia antu migunda. Ah bana. Endelea.
Akung'utaye mikono yake isipokee rushwa,
Na anazuia mikono. Twegwira mtumishi pale alitusomea fungu ikasema ya kwamba tutiishe mawazo yetu. Kwa hivyo anazuia mikono yake isipokee nini? Rushwa. Endelea.
Azibaye masikio yake asisikie habari za damu,
Kwogwa matu maya ti makuthikagiria nteto cia woru. Na kwanza sana sana Sabato. Sabato ti nteto ya kuthikagiria mantu mamaingi matigugutethia. Lakini ukethagira antu baiji Sabato ni kwambiria muthenya gwakia nginya ugoro. Sabato ilianza jana jioni. Bwana Yesu asifiwe. Ukethagira mtu ni akureka ugoro akiona TV. Riu ni muri kuona Sabato. Mtu arugurire TV au na nteto iria akuona ni ja nyamu ya tu ja kurekania ku ni funny funny. Nukuona comedy kiogoro Sabato. Irerwa maritho mau metho mau magwate makirwe marerue mambirie kuona into cia Kristo Sabato. Munua ugukwamba ukunekwe waragie nteto iria ibaterie Sabato. Tia nteto ciaku na ukenera matu mau kiriki buthiite kurianira na mwanki. Matu mau makakwatwa makauga nije mwanki ucio niguo kuru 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 makiuma au megua mucene makaringa kona. Te nteto cia muceco iria au riu ni kuthukire. Nontu kuria tuthiite gwikaraga na mwanki uria umeragia. Koguo ekara na meia mwanki uyu utiendaga kuona meia. By the way, niki gitumi antu bakaga mbinguni? Kwa sababu mbinguni hakuna dhambi. Ndio maana shetani aliambiwa toka wewe ukae huko. Kwenda mpaka chini. Agwa, elwa huko hakuna dhambi. Na Mungu anataka kukaa pamoja na wanadamu na anakaa na wao, hataki dhambi. Riu ekara uguo gwatirite meia, utakuliwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Malizia andiko.
Pumzi ya Mungu endelea kusema, azibaye rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu.
Oh, na mantu makuretegera meia nkwariria u jonthe nticokera au. Niki? Tontu Murungu akwenda tutherua nontu we ni mutheru. Na wana athi na aria mbinguni batinda kwa he mutheru. Mutheru, mutheru. Ni gutumba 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 mutheru. Bema na kwinama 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 mutheru. Kogua baba kuwa uneko bena bakiuga uguo. Ni wirwo mwenye dhambi katika Sayuni anatetemeka. Na thaino Sayuni kekwa kwina gintu kibaterie gwikarika, hakuna mtu anapaswa dhambi yake imutoke nyuma. Nuntu wona mehia maku ma nyuma baba magacoka makwira kuja hapa magukindire ndi ugatharanirua namo. Dhambi zetu saa hizi zinapaswa ziwe wapi? Thaino ni thaa cia kurutha mbio za kufanya biashara na Mungu. Anasema nunueni kwangu dhahabu iliyo safi. Tunanunua na nini? Mnajua tunanunua na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua ni nini tunanunua nayo dhahabu? Wacha nikuonyeshe uanze kununua leo. Ama mnadhani Yesu anasema nunueni kwangu? Hiyo ni katika kitabu cha Ufunuo 3:17. Nunueni kwangu dhahabu iliyo safi na dawa ya macho. Nimekwenda kabwirwo wake metho. Tiwe Mungu ni mmoja, bado unaona ni tu ni dhili? Hapana. Macho inaona ni one God, one true ka inaona hivyo. Tiwerwa achana na kile kinaharibu afya. Ukauga na na cukari, gutigia cukari au.
Ekwa ni gana ni gana. Ekuga ngapi ni ng'a. Wiga ino niyo ibujaga raja kaindi meruka ti ja mucecwa. Ate ara tucuga cukuma twende ukariragira muntu. Kanisa ni kurekagia maguru muku muku uguo na utekura. Riu gwa kanisa ni ona no raira ngao. Ari, raino ja gutuika serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muranyita wega? Nibugugwata wega? Turitherua na njira iriku? Twagua nika tukenderia Kristo. Kenda tunengera thahabu ri, aritwitia mbi? Katika Timotheo wa kwanza 4:24. Ni nini tunauzia Kristo?
4:24.
Eh?
Wa kwanza.
5:24. Timothy wa mbere.
Nasema hivi, dhambi za watu wengine
Ndio hiyo sasa, dhambi za watu wengine ziko dhahiri, kana ni kuonekana cunuku. Mea kwina antu baingi nontu meeyia mao matigwetagwa, bo baugaga bari atakatifu muno, lakini meeyia no bamaumite nyuma. Thikiria nekwa iia riaku ritirigwete no ni uruthaga, ubaterie umenye iia riu ni kubaterie kurira. Iu ni mbeca cia kugura. Ikia, peleka, peleka ukapimiwe. Peleka ukapimiwe pesa zako ununue dhahabu kukiwa mapema. Dhambi za watu wengine ziko dhahiri, zinaenda wapi?
Zatangulia kwenda hukumuni.
Ukisoma Malaika wa Kwanza anasema kwa sababu saa ya hukumu imefika.
Imefika.
Kwa hivyo hukumuni dhambi zinatangulia kule ili zifanye nini? Zifunikwe kwa damu ya Yesu. Maana hivi karibuni Jesu ajite kuyukia meeyia mau amathamithirie ki mburi yetagwa ya Azazeli. Na mburi ino niyo shaitani, tharanu, nkoma, igwatwirwe meeyia mau, njukia nkamba. Kamata mpundu, umiria nacio iu. Aumiria nacio, nontu niwe mwambiriria wa meeyia, lakini wona meeyia maku ekara noko ukunikira. Nije mbwena muntu akunikire meeyia, etagwa Raeli, atiraukia Murungu ene, ekarira auga, "Nio nukumenya ndi ntuku ningi itiere kaja muthemba muthemba," angambi erwa oo. Kwogu gutina Murungu ene naguo, nagwo utikwona. Erwa ta ukira mbone, ari nagwe gutikumenya. Oh, sawa, ikara. Na kufika kule alikufia kwa njia. Kuna watu wamekalia dhambi ki, hawataki. Na maandiko matwirire rukiri, kiri mbukuni ya Mithali, chapter 28, verse 13, muntu uria ukunikagira meeyia mae. Ngitita muntu uria athire arerera njoka rukuni no kegukura, no kekunora, no kekunora. Mwishoni ri, o wake ogoro akitereria mwanki. Ha? Njoka ya murumo. Nwamionire au no uigite njoka au. Meeyia mariro matanguria hukumuni riria Kristo akuga, "Thariki yakwa, thariki," akiuga, "Ndamu yakwa, ndamu yakwa, ndamu yakwa." Meeyia maku magakinya, ukanenkerwa thahabu, ukaira meeyia. Bwana Yesu asifiwe. Ni thaa cia kutherua ino, ti thaa cia muceco. Endelea kumalizia andiko.
Wengine dhambi zao zawafuata.
Kuna wengine dhambi zao zinaenda hukumuni, zinasamehewa na kufunikwa na wanapewa nguvu ya kushinda meeyia ni macindagwa endwa ba Murungu. Ona ukegua uremeretwe ni wiyia buriku, dhambi unaweza ukashinda. There is victory over sin. Amen?
Amen.
Utashinda. Sasa Yesu alishinda, na hiyo victory anasema, "Nilishinda, na wewe utashinda." Haleluya. Amen. No mundu ni bumenyire siri mbega muno na murio mwega muno. Na baria bagacinda nthiguru ino ni baria bakerwa benayo. First John 5:5. Eu no nginya wirwe wina eu. Eu nio siri. Au nio siri irite.
Nasema hivi.
Na bau bakamenya siri iu, baricoka, bau betagwa ageni ba Kristo. Bambirie kutherua. Metho makatherua. Maguru, tuguru turia turang'aragiria kwigua na aria mucene uri nau tung'aritie tukerwa, "Cokia, cokia maguru." Muntu uria na njara endaja ati akonera ka 50 kaigitwo rugu kana kagana kana kagiri ka muntu gagwitukanwa nako, kajara gagakuigua. Inasema nini?
Inasema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda huu ulimwengu wa dhambi ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba
Isipokuwa ni yule anaamini ya kwamba
Yesu ni mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uni we ugucinda nthiguru, uria ugetikia mauntu ntuku cia mwisho ni witikio. Uria ugetikia Jesu ni mutana wa Murungu, na au nio kanisa ya Murungu yakitwe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na bau riu nibo bakutherua. Baritwa ageni ba Kristo. Zefania 1 verse 7. Baritwa ageni ba Kristo. Ni bakutherua na ningukuonia ni mbi ikubakira. Gikiri, mea kwina gikiri na ramuni. Ni kuramuni, ningukuthomera ramuni ya kubakira. Inasoma nini? Zefania 1:7.
Pumzi ya Mungu yanena hivi.
Na inena tusikie.
Nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu. Kwa maana siku ya Bwana i karibu.
Naam.
Kuigua no ntuku ya Mulungu ikwarirua iko karibu.
Kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu.
Bwana ameweka tayari dhabihu ama matoleo.
Amewatakasa wageni wake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana amefanya nini? Amewatakasa wageni wake. Tio tuli ageni kwacha baba alua, mugeni wa gitio. Indi muntu uria ukarega kwitheria ri, uriuga Murungu ari au uguo ekare au utikwitheria. Ni mbi igututheria? Tukatherua gwitukira Sabato ni ya mbere. Maana anasema ameweka Sabato ikiwa ni ishara ya utaka. Ezekieli 20:12 na 20. Ezekieli. Sabato niyo sabuni. Lakini ngwenda kuonia mucarisha ni mbi. Nano Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meale gwa kutherua na gukirwa kwina into tu na imbumu. Ugakirwa na mucarisha unga utitoria baba, ugacauka. Na Murungu atikwenda gucaura, aenda kuruta ruko.
Anasema.
Damu ya Yesu inatutakasa. Amen.
Amen.
Soma.
Nasema, tena niliwapa sabato zangu.
Niliwapa sabato zangu.
Ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Wapate kujua ya kuwa.
Wapate kujua ya kuwa.
Mimi Bwana.
Mimi Bwana.
Ndimi niwatakasaye.
Kwa hivyo tutajua siku ile inafanya tujue mtakasi ni nani ama anayetakasa ni nani. Ni Sabato. Na Sabato ni nini tunafanyanga? Ni siku ya kukula neno. Ukisoma kitabu cha Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndilo Kwa hivyo kiugo kia Murungu nikio sabuni ya roho ya kuosha na kutakasa.
kweli.
Lakini ona tukithera guo guri kwina kingi Murungu akutheria nakio gia gukira riu. Giki ni gitagwo gikirio kia baba, gikirio. Krr, krr, mucarisha murigi, na iga, nkiaiu ya kiro. Mea kwina muntu aria rukia ruria naru rwa kiro, ni bwiji rukia ni mwatuka uria ukoragwo wina kiruni nyuma. Mwatuka ukagia nontu bwa ukinya ndi na nchamuga, ukagia mwatuka. Uu niu witagwa rukia. Kana nguo ugakua nguo ta nyomba ni ikujaga nguo. Kana njira. Thikiria nayo, hata kuna ingine Mungu anatumia ya kusafisha, kitabu cha Isaia 48. Mstari jwa 10. Turicaria baria bagwitwa waitwao, wateule na waamini. Hao ndio tunawatafuta.
Tazama.
Tazama.
Nimekusafisha.
Nimekusafisha, tarikiria wigwe buria tukutherua. Nimekusafisha.
Lakini si kama fedha.
Lakini si kama fedha.
Nimekuchagua.
Nimekuchagua.
Katika tanuru ya mateso.
Katika tanuru, mwanki. Katika tanuru ya mate.
Mateso.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwogu mateso ni gintu kingi tugetukira. Antu ba Murungu bagateswa. Bagateswa bautwike guti kwendia na guti kugura. Mau ni mateso kana ti mateso? Uteswa nontu wina mbeca na indi utigura. Wina kirigo giaku aria na no utiendia. Ii. Mateso ti mateso mau monka nginya ma mwiri. Kwi antu bagagwatwa baikue korokoroni. Nchera. Bamwe ona batanatonya nchera, bangi bakarara nchera bati nguo. Baigue mpio. Bangi bakethwa bakite nyomba mbega na itanda mbega, baumbuthurwe nyomba ciao, baremwe gutura nyomba ciao. Dunia inaendelea kuwa mbaya, it is coming from bad to worse. Kana wabo weciria na ino wakuthiite ukagua miaka twakacha kuo tukienagirua. Oh, Vision 2020 ni super highway, super highway ku, hakuna super highway. Tauria mutumishi ntuku ingi kwa urire turi ntumirine na au, ona njira guti maramu aki. Kusukuma pikipiki kuma pikipiki kutoka hapa mpaka pale, tulikuwa tunasukuma na dakika 20. Kusukuma pikipiki. Ntaka yugite, ha, yaruma pikipiki ugu. Yaani kuonyesha vile dhambi imekasirika na shetani. Irumite pikipiki. Ha, ntaka. Buka gasira. Buka, yaani bukaringa step kega nogu. Bukaruta ya, rukaringithia ruya ndi ugu. Uwe twende tena. Ukaringa step kega nogu. Hii dunia ni mateso, ni mateso, kila mahali ni mateso. Na nibo nukubegua riu 2022. Bona kwa ndura, agakaro na mbi uongo, hata usiende kutupa wakati wako ukwenda kwa shamba. Antu bariuga atiri, riu nagwe muunjia gutukume turumagua. Ekwa, mea nkumea kwigua kwina antu bendetie ibandi ciao, na ino batina ibandi. Barumirwe ngiri tene na bauga, "Ai, sikizeni. Saa hizi ni wakati wa kupigia Yesu kura na kampeni." Yeye?
Yesu.
Nitasikia vibaya sana nikisikia ati Msabato analala kupiga kelele usiku. "Wee, kabea bea, kabea bea gani?" Kuna kabea bea hapa. Hapa ni Yesu mpaka arudi.
Amen.
Amen.
Kanda gweta kabeabea antu bamwe bathura ntina thina kabeabea ni anti muja ntana mona kambije manto jariku hizi kieleweke ngatangatanga ati nini, achana na hizo. Huu ni mwaka wa kuwa serious na Yesu. Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wake etoromina lokira verse 8 verse 9. Tuthomere verse 10 wewe Ibrahimu niwe twegwire ni wanenkerwe Mulungu wa uma. Akapatiwa Mungu wa kweli, akampitisha kwa Isaka, kwa Yakobo. Sasa Ibrahimu ni nini ilikuwa kwa akili yake kwa habari ya siku za mwisho na kuokolewa kuhusu hawa watu?
Nasema maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi
Eh? Mtu wetu Ibrahimu alikuwa anatazamia mji mwenye msingi. Ibrania 11 tulithoma verse 10 riu. Baria bakuria nije kana verse tuli 11 verse 8 through 10, lakini thoma 10. Ikumi riugaga
ambao mwenye kuumba na kujenga ni Mungu.
Mungu ndiye ameunda huu Mungu mji na kuutengeneza. Endelea.
Imeishia 11.
Imeishia hapo, endelea verse 13.
Verse inasema hivi.
Hawa ni wazee wale wengine wa imani, ama usome tu hata 11 ili watu washike point kule tunaenda.
11 inasema hivi. Pumzi ya Mungu inasema hivi. Kwa imani hata Sara mwenye alipokea uwezo wa Lakini inasema hivi.
Soma 13.
Hao wote wakafa katika imani.
Hawa wote wakafa katika imani. Hawa ni kina nani hawa sasa wanaitwa hawa wote? Ni wazee wa imani wote wakafa katika imani.
Imani.
Na si imani tu, ni imani ya Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1 fungu la 9 na la 10 na la 11 ya kwamba wazee wa imani na manabii wote walikuwa na roho wa Kristo ndani yao. Kwa hivyo walikuwa wa Kristo. Ukate point, ote mtu akonoka ate Mkristo. Walikuwa wa Kristo. Kwa hivyo kwa sababu walikuwa wa Kristo, roho wa Kristo ndiye alikuwa ndani yao. Na kwa sababu roho ya Kristo alikuwa ndani yao, wakafa wote. Si Habili alikufa, na Ibrahimu, na Isaka, na Yakobo, na wote wakafa katika imani ya Yesu. Ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani ya Yesu. Endelea.
Wasijazipokea zile ahadi.
Kwa hivyo walikuwa wameahidiwa ahadi, na hizi ahadi zilikuwa zinapitishwa. Bakaelwa ana bele ana bao na bwana bele ana bao bangi ngiagia ruciarwa na ruciarwa nginyagia kila gigwetwa kizazi kingine, na kizazi kinu kio nguga nikio tugutura nuntu Kristo augire atiri o mama ngubwira atiri hiki kizazi hakitapita. Hiyo ni katika kitabu cha Luka fungu la 51. Ni Luka ngapi? Nitakutafutia. Kikwenda kula lakini iko Luka 11 imekuja. 11 mstari wa 51. Kizazi hicho kingine Yesu alikuwa anasema hakitapita. Ni 11 ama ni 10? Nikuangalia nisiko. Ndikaromerete ya tugetia hiyo raka. 11:51 ndio hiyo.
From the blood of Abel.
11:51 ndio hiyo. Luka, kizazi hicho kinazungumziwa kingine.
Tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria
Teremka
aliyeuawa kati ya
kati ya ukumbi na madhabahu. Endelea.
hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki.
Teremka.
Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeondoa ufunguo wa manabii.
Hiyo fungu linanipotoka, linaniondoka, linasema kizazi hiki hakitapita. Hiyo hiyo Luka. Mathayo 24:34, somea hiyo. Anasema luciaro lulu lutetoka. Hicho kinaitwa kizazi kingine maana ndicho cha mwisho. Boteke ngikanenkanira gika forward, akita forward hicho ndio kitapatwa na Yesu. Na hapo ndio Yesu anapata watu atakao waita na atakao wateua na watakuwa waaminifu wake. Inasema nini?
Mathayo 24:34 yasema,
Tukina soka Ibrania leo.
amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita
Twende. Kizazi hiki akitapita hata haya yote kina Ibrahimu wale walikufa wakalala wakiambiwa yafanye nini?
hata haya yote hayatakapotimia.
Yatakapotimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kizazi hicho kinaitwa kingine hakitapita. Nontu kuma Kristo agukua, kizazi kiria kingi gikathingatiria ni gia 2000 years na jathira gajathira. Na tulisoma katika kitabu cha Ufunuo 10 ya kwamba baada ya hiyo huo wakati saa ikifika, hakuna muda tena, saa hakuna. Niwe kujaga nchi lipo guna. Na ariuga Murungu akarungamia kiugo kiae na gukithiria ukathoma kibukuni ya Roma 8. Ni 8 kana ni 9:38. Inasema Mungu atakamilisha neno lake na kulikata na antu bagatwikira andi bwire uma bagatwikira nginya kanisani batwikire antu bangi no bakurura reformation na mwikuru jo ta kirungu omundu utigaga mweri umwe ugacokera kairi ukauga niyo ningerageragia ngagerageragia gacoka ku kairi. Oh, okay, ugatiga mweri umwe ukegua kajani kena murio ugacoka oku kairi. Ni watigire ndi utiguraga indi ukamithira kiathoni ukuria. Unaona point ule ukari? Kwa hivyo wewe ununuangi kwako, lakini ukikutana nayo kona mbaya unapita nayo. Kwacha wona kagũkũ buria karũndĩte tũthagu ũguo karĩ kathinje. Ngegua uga ndĩrĩ kanene. Ngegua ari kia gacokera kairi na ti kathuku. Ai hapana. Kana onokarera niguo antu baingi beragwa riu nagwa neturarugite tujani riu tukarura atia riu angambire inanu pole lakini ona ukanywera ntuku imwe utikua ni ga ntuku imwe akutina thina na nontu niwonie kamugate kena mburumbandi yau mbikira tu ona kantu tiga ndibwireni au ti muceco urio antu bagatwikira gutwikira oena muceco au muceco ino kumeende anu kwina kimwana kia yatu no kai kwang'anga gigaiga gatonya ikona no kawaida guti matu oa tiga nkwire riria giacokire gukina na nduka akithikũrũtha ũguo gwa mũrango kubu au nĩ na rĩu nu inano taririkana buria ndakamataga mũtĩ tuthiĩte gwaka nu akamwĩra ate ntigukwigua wega ngwa nĩ ikũgamba mũno. Bwana Yesu asifiwe. Murango wake ome ati kantu bakuona ukingwa na ukocemeretie ũguo no tukantu bakona ka space no kaga kunyia wegua kate baba au ni kwama kama ndiko makuga ata tathoma Roma eu kenda
Roma 9.
38.
Nasema hivi.
Ni 28, sorry, 38. Na neta mafungu magoteleza teleza. Nasema nini? 9:28.
Nasema, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake
Naam. Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake Juu ya nchi.
juu ya nchi.
Akilimaliza na kulikata. Tikate ni ntoto antu makerwa haya watu Mungu ndiye anataka kukata neno. Hakuna hiyo, hiyo ni ya watu wa kesha. Ndipo bateragira Yesu ajiarwa. Tariki 28 sekondi 5 55 59 Yesu amezaliwa. Hiyo ndio itafanywa na hiyo kwa Mungu. Ukathia gothiite rugendo atwitite gatwitite no gokegua kati niwe gujaga wonokio tikagotiuga ama bendute ankoni ukaiga wonokio au awiga ndi ugu caitani akubiraga umuthemba aregua mbiririki akubiraga maguru iguru na caitani atiragwa bae koguo kuuga kati tiga nyue tu twi muji tuthire wona tu twathira nogu riu nkureka uu ni kwira caitani bae atiragwa bae ni au egwira ntumirie ri ona mwangi rayu kaku yo unaondoa nundu no rio ukiona ta muceco rio kana ni kawi mwira ri ugakua no ceco ukithikiria uri ndwe pu kwisha murango waku akia waingirwo au koguo utigetere murango uria wakwingwa ni kiugo na gikinarengwa no wingwe umuthi muunjia bukiona muunjia akiaria na gagoti gakairu kidogo kidogo tugitie uguo atiyo kana gutirijaga uguo bwa gukua ni mbije ntikuite na mpwi nontu no mboni nakijira naria itakuwa ni pambazuko la ajabu nikimwona Bwana Yesu mfalme wa utukufu. No nginya riro riri muone na tindi bandiria no nginya twine pambazuko njema tutakaposema huyu ndiye au kabuthije rwimbo rũu tuli ye mungoja Kubwa tukimwona Bwana Yesu. Oe tiga nkwire au no nginya mbithue ndi au na tiga ndikwire niga nkubwira gwi tene. Nontu ndi tayari ekue ni muromo wina thina. Krr, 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 gikirione. Ndiwire nao muromo uyu niu thina kuru kuru. Kiongo giki niwe gwiciria woru metho ma nimo makuona thina uka Ayubu 31:1 ikara macho yangu ilisema nini? Bwana Yesu asifiwe. Maguru nimo mena thina uka maguru. Twaugire atia? Nontu antu no nginyagia bekaranire na mwanki uria urijaga na gwi nibwica ya kuria no ugekaraniria na mwanki uu. No nginya wikaranirie na mwanki uu. Na tiga gwikara ntuku imwe ni Kenya na Kenya gwikarite na mwanki. Koguo turendekana tuthere. Theria kirindi, theria kirindi. Nibu enjoeria kuwa chiri bebutini kitherue. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee Ibrania 11 mstari wa 13 na 14 na 39 na 40. Twigua antu baba tika beba Ibrahimu eterete ntuku ino ya mundu ni buria atingiatura miaka 2000. Tiga ati ugua Ibrahimu kereketie ugua akiuga ni kagita Ibrahimu agacanite akiuga ani gwatuika Jesu ejite ru andienda mbiriria ndi ngangari na banu tiga ati baturaga uguo tiga baije tukajiarwa tiyo baije nibo kagita kao twi sawasawa lakini bau batari kizazi kingine tio nĩ tukinyiritwe nĩ ntumĩri ya kizazi kingine. Amen. Tusomee katika Waibrania tusikie.
13, ngoja nirudie tena.
13 na 14.
Nasema hao watu wakafa katika imani,
Ehe. Wote wakafa katika imani ya Yesu,
wasijazipokea zile ahadi,
hawakuwa wamepokea zile ahadi.
bali wakiziona tokea mbali
Barairagirie bagategera bakona na ndeto yu kwa mbali, wakazishangilia hizo ahadi na wakakiri ya kwamba walikuwa wageni katika hii dunia na wasafiri juu ya nchi.
na kushangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo
Maana wale wasemao maneno kama hayo wanaonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi.
huonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi,
Kwa hivyo walikuwa wasafiri na wapitaji katika juu ya nchi, wakitafuta
nchi yao wenyewe.
nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 39.
Hata nani asema?
Batingiarigirua mbere yetu no nginyagia twambe twije tukirwe turute kuria Jehova akwenda. Hapo kona tontu bwa muceco kuona Murungu na metho ugu no ti muku. No nginya wambe uthuranirwe. Waraithwa ndaino gwatuika nika tuthiite kuona President Uhuru Kenyatta na nikatumana tugirwa tukaida kwa kwanja ukaurwa akireru kiu kuraria muno kuwe kuiya nyuru ikabangwa we uthiite kuona munene wa nthi no nginya ubangwo utikeje ku misbehave ukwelewa. Riu tuthiite kwirwa kio mzee wa siku no menye uguo ati aragia muno. By the way aragia nteto nyingi ati nteto muno uguo niwe mwana wakwa uria mbendete muthikagĩria akurikia ati kwendaga nteto nyingi na aginakira nirio tuthiite kwirwa mbere ya ati Jesu ati auge baba nibo ndeja nabo ambe balo aingi aguthima kabiro ona ni atia kuri no go gwiciria Jesu no gakwira na uguo ati ambite gwikira kabiro vizuri ngurumara uge kagambaga hwa hwa na kabiro na sondelea sindiria. Bwana Yesu asifiwe. Ubanga bangwe ndakwira ndakaya irwo gure ni tumo riri riakwa ria wira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tima seso 39, tusomee 39.
Sema hivi, na watu hao wote wakiisha kushuhudia
Ehe. Na wote wao walipokwisha kushuhudia, kwa hivyo walikuwa mashahidi wa Mungu,
kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
wakashuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
hawakuipokea ahadi.
hawakupokea ile ahadi. Sisi ndio tunapokea, nipo kwa abula tuendeli babue kujarwa kagita gaka na ati kuona kwa kagita gaka ni wanaruona tio uguo ati uthi mbinguni straight. Wewe no kona nuka Stephen akiringa gwa igaku akauga we wasamea wajua anafanya nini ku nio nkukwiraga endwa tunenkeretwe nteto simple muno. Musa atigire uthamaki unene lakini utiumba kwina rwimbo rwa Musa ukira gutige kanyamu kena murio utikwigua utiga na ni kwa muda tu tiga ati tiga urirwa atiri kuria mbinguni Jesu auga aribita kauga ma ntinyua matunda ma muthabibu nginyagia tukanyua mpya na nyinyi katika ufalme wangu. Sister White kwanza agwitia kuria mbinguni Akuthia akinona buria matunda mau mena muria agwatha tiga ndume kuringa nkanyere mene o bwana aira nkanyere wa tamboti tera. Wasipojaipokea zile ahadi, maana tumewekewa sisi, tumependelewa sana kipindi hiki chetu. Sana sana tiyo. Itana mbele kaugate.
40 nasema,
40.
ya Biblia 11:40 nasema, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi
Mungu alituwekea sisi, tatikiria ni bau, alitangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, si kama yao, kitu kilicho bora ili wao wasije wakakamilishwa.
kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitio tugacama ukumio bwa Mulungu twi muoyo. Raino riu tukaruta na ntuku imwe. Ndio me antu beterete bagakumithua. Nije nitukumithitue thaa ino. Tusomee katika kitabu cha Waroma 8:30. Usikie. Mewa antu baingi ukarika bauri atiri, nitubaterie tuigue twina sense ya meia, lakini kwina buria kiugo igutwira. Kama saizi wewe ni bado ni mwenye dhambi na bado wewe yani uko katika hali ya dhambi, unapaswa uanze kutafuta utakatifu. Yesu agacoka thaino akejera bao. Hapa ndipo penye subira ya waishikao amri za Mungu na imani ya nani?
Watakatifu. Ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu akikuja duniani anakujia kina nani?
Watakatifu.
Watakatifu. Na lazima si ati watatafutwa ndio saizi. Kuna watakatifu wa Mungu duniani. Na ni lazima tutafute hiyo position ya kuwa the saints of God. Tukamilishwe na neno la Mungu. Amen. Inasema nini mtumishi?
Warumi 8:30 pumzi ya Mungu asema, na wale waliochagua tangu asili
Na iseme. Na wale waliochaguliwa tangu asili aliwafanyia nini?
hao,
Ndenda wewe into ithatu barothiritwe, na ni lazima uwe na, kama utakuwa uliyeitwa mteule na mwaminifu, lazima uwe na hivi. Na wale waliochaguliwa tangu zamani, zamani hizi.
tena
Twende.
na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita,
Tangu asili. Hao jambo la kwanza wakafanyiwa nini? Akawaita, teremka.
na wale aliowaita
Na wale aliowaita
hao akawahesabia haki,
hao akawafanyia nini? Akawahesabia haki, teremka.
na wale aliowahesabia haki
Na wale aliowahesabia haki.
hao akawatukuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeitwa.
Ndio.
Tumeitwa.
Ndio.
Tumehesabiwa haki.
Ndio.
Tumetukuzwa. Ndegwa imwana ingi ate ndi Mungu ndi mutukuze kana ati mutukuze. Ukisoma katika kitabu cha hiyo hiyo Yohana 17, ukisoma fungu lake la 22 inasema na unitukuze mimi, verse 5 ndio inasema unitukuze mimi kwa utukufu niliokuwa nao kabla haijawekwa misingi ya ulimwengu. Na utukufu huo ukisoma 22 anasema nimewapa ili ya kwamba Baba utukuzwe ndani yangu na wao watukuzwe ndani yangu. Kwa hivyo utukufu huu Yesu amepewa na Baba, si ili akae nao aseme umeona vile nimetukuzwa, ili atupatie. Amen.
Amen.
Na uzima wa milele ni tukanenkerwa uturo bwa Mulungu wengwa tukerwa ka ndene ya Mulungu, ndene ya Kristo. Tugatura uturo bwa Mulungu na njira ingi ni kuga atiri tugatura na Mulungu. Ni akuga atiri Mulungu na Baba bakarora gikaro ndani yaku. Bwana Yesu asifiwe. Muntu uria akerwa akari ugu Akolosai 3 mstari wa 3 aliuga atiri uhai wetu sasa tukiwa hivyo umefichwa pamoja na Kristo katika uketho kawithi. Bado baba kwetu waaminifu wamefanyiwa mambo matatu: wameitwa, wamepewa haki, wametukuzwa, uhai wao. Twende Wakolosai hiyo 3 3.
Inasema
Na mkangu na ukuonie position yaku ujiaritwe ntuku ino no ukamenyithua uma uri position ini. Yani ona shaitani abateria kuona kaina ina maguru tiko kila shaitani antulionde gukauga shaitani hana nguvu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Endelea, inasema nini?
kwa maana, amen, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni point. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Katika Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Antu baria beithitwo utikabe ba mucetho nikuwa mbendelee ama nisiendelee. Wewe bule bakari. Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:17 wewe batuikite umwe na Mulungu. Yani ugakirwa ugatenterwa, yani ugatingiranwa na Mulungu nginyagia ugatuika umwe na Mulungu. Uchetha we. Na bari gukuthithua ndiguru wegue buria Mulungu akabeta. Bwana Yesu asifiwe. Yani nafundisha kitu iko ndani sana. Ndibwirio mnene kula irio imbumu. Kwina into imwe ukegua ngijiaria uge ino ni iriku. Twende mbele. Inasema nini?
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana
Yeye aliyeungwa na Bwana, na tulisoma asubuhi tukaona Bwana ndiye Roho. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na nani?
ni roho moja naye.
Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Tumwetagira Paulo kwi guntu athijaga oria antu bakamwita huyu ni Mungu, lakini kwa sababu yeye anajua si Mungu, anasema mimi ni mwanadamu tu, ni kwa nguvu ya jina la Kristo anatukuza Kristo.
Na Kristo.
Lakini watu ambao Biblia inawatambua hivyo, yaani Biblia inatambua wale watu ambao wameungwa pamoja na Kristo ni kama miungu. Hebu sikiliza, hata wakati Danieli anafanya mambo, anasema kuna mtu kiroto ikumira indi ya Belteshazzar, kiroto ikumira, yani akwa ni kiroto mene mene tekeli na peresi. Aurienu waga tafsiri maandiko mamaelwa, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli na alisaidia sana katika ufalme wa babako. Huyo mtu roho wa miungu anakuanga ndani yake. Unajua alikuwa anaita Danieli Mungu. Hebu fika katika kitabu cha Yohana 4 ni ile 45 5 45 46 6 6 45.
6:45.
Na ikikosa hiyo tutatafuta siku nyingine, sio lazima.
Nasema imeandikwa katika
Ndio hiyo.
haya, nasema imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Imeandikwa katika manabii na watu watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Ngoja. Verse uliroma verse 45.
6:45.
Ndiko ni kuya teresera. Lakini iko pia katika kitabu cha Isaia 53 verse 13. 53 13 ama 14. 55 13. Kuna mahali anasema Yesu ndiye anaongea, anasema hamukusikia imenenwa katika Torati wale aliwaita miungu na neno hilo haliwezi likatanguka. Hiyo fungu ndio ninatafuta, sijui ni 445 545. Bwana Yesu asifiwe. Ndienda kubonia umuhimu wa kukaa na moto ulao. Unatengenezwa tabia yako inakuwa na tabia ya Mungu. Si ati utakuwa wewe ni Mungu, lakini gikirio kiria ketho witikiritwe nigitumia kwithira antu baba bakuonekana baba gwitwo waaminifu, baba gwitwo waitwao wateule na waaminifu watasimama mbele ya Mungu kukiwa hakuna mwombezi na guti antu bangi bona kwenderwa kuu ti bara bautwi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anti kwenda gwetukia ndainga ciakwa nontu mbere nginya saa 10. Fungu ambalo tutamalizia nao ngakitika kitabu kile cha Yoeli 2 mstari wa 13, wa 14 na 15 na 16.
13 2.
Yoeli 2
Rarueni mioyo yenu.
13, 14, 15, 16. Tumalizia pale kwa sababu ni somo ndefu kidogo, lakini
Kitabu ni cha Yoeli 2:13.
naam.
Pumzi ya Mungu asema, rarueni mioyo yenu,
Larueni mioyo yenu sasa mkishajua ya kwamba dhambi ndio inafanya hizi shida zote nundu meya ni mothina ila Mulungu enamo eneo na antu. Larueni mioyo yenu.
wala si mavazi yenu,
Mungu hataki mlarue mavazi yenu, muweze kumrudia Bwana, kwa sababu kila mtu ameweza kuasi Bwana kwa njia moja.
mkamrudie Bwana.
Niyo ntije meya menu, lakini si wewe unajijua. Unaambiwa urarue moyo wako, ujimwage mbele za Mungu, urarue moyo wako. Endelea.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu,
Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye ako na neema, amejaa huruma na ana hasira.
kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira,
Meantu baingi bekala bena Mulungu ungi ari kiongoni bia bekala barudite ungu akeia ari nkuoni. Huyo si Mungu. Mungu amejaa rehema. Ukitaka kujua rehema ya Mungu na upendo wake kwa wanadamu, angalia habari za mfano wa mwana mpotevu. Alifanya akapewa kila haki yake, akaenda akatapanya, lakini aliporudi hata akiwa ananuka vibaya, baba alimkimbilia kwa upole na upendo akamkumbatia. Huyo ndiye Mungu. Tumelaluliwa na dunia, tumefanyiwa yote na dunia, lakini Mungu anatukumbatia kwa upendo. Amen. Anasema tumrudie, yeye ni mwingi wa rehema. Endelea.
si mwepesi wa hasira,
Ana hasira. Teremka.
ni mwingi wa rehema,
Ni mwingi wa rehema.
naye hafurahii mabaya.
Naye
Nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma
Naam.
Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji.
15.
15 nasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni.
Naam. Pigeni tarumbeta katika Sayuni. Hapa ni ujumbe wa ndani. Watu waambiwe habari ya dhambi, watu waambiwe wanahitaji kutakaswa, watu wahubiriwe ujumbe wa kujitakasa na kujikusanya na kujifanya weupe. Ni wakati wa kutakaswa. Maana ukisoma kitabu cha Danieli 12:10 inasema habari ya kwamba watu wataenda huko na watu watajitakasa siku hizo za mwisho. Wenye hekima watajitakasa, na wenye hekima hii inafanya summary, ndio wanalinganishwa na kitabu cha Mathayo 7:24, mtu mwenye akili, mwenye hekima aliyeweza kujenga nyumba yake juu ya mwamba, na wakati mawimbi ilikuja na dhoruba na upepo, ile nyumba ikapigwa, haikuanguka. Lakini wale walijenga katika mapokeo, yani katika udongo na mchanga, wakati dhoruba ilikuja na upepo na kikondoria, ilipigwa nyumba. Biblia inasema na maanguko yake ilikuwa makuu. Lakini sasa wale wenye hekima sasa wataenda kwa Mungu kwa ajili ya kufanyiwa kitu kinaitwa utakaso. 15 sasa. Unasema nini?
Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu,
Naam. Takaseni saumu, hiyo ni dua na maombi.
kusanyeni kusanyiko.
Kusanyeni kusanyiko kuu. Endelea.
16. Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko.
Kusanyeni watu. Watu, kusanyiko ni kanisa. Haleluya. Endelea.
Kusanyeni wazee, kusanyeni watoto, nao wanyonyao maziwa.
Na nani mwingine? Na nani mwingine? Hata wale wananyonya maziwa wakusanyishwe, wakusanywe. Teremka.
Bwana harusi atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika neema yake.
Endelea. Katika hema yake, hata ukifikisha hapo. Na ukisikia bwana harusi ambaye ni Yesu ametoka chumbani mwake, hapo ametoka kwa sanctuary, na sisi tutoke katika hema, basi murano ukubwa kana utabwa au le rwimbo rwa tukero tukina ni gikubwa kiaro twitetie siku zitakuwa sayari safari na Yesu pumziko la zama tarumbeta ya mwana meani ethiete kurira aria mumigua riu itakapolia mwili usiokufa tu. Hii Biblia inasema ya kwamba mwili haufai kitu, roho ndio itiao uzi. Mwili haufai kitu. Tulirwa huu mwili tutavikwa mwingine na tutatembea na Yesu mpaka mbinguni. Lakini before kutembea na Yesu mbinguni, si unasikia hiyo ni matamu na mazuri mpaka milele na milele. Kati ya mazuri yayo na saa hizi hapo kuna ile inaitwa kivumbi cha kufa mtu. Ni ala wewe kujaga mubira walo ugego lo. Pipi. Ugena kwandi. Au ni mirumo icamurane. Ni ndundu na teri karugongo kaumbuke. Mbere yetu kiria tuthiite kuona ni gatiri. Riu jago bwana na bagucemania micemanio micemanio micemanio. Thaino gatumemetwe kenda turinga kura utija katuthagirua. Katukurairirua hakuna shida. Rwiro rũrĩa baraugite runene ũguo rwankinyagia mavaccine magekirwo lazima iu nĩ kabarakira kiririe gutuliza kidogo kenda turutha ithurano tubathura. Na nkarigaga muno muchabato athiĩte kuringa kura na kura iu uthiĩte kuringa uthiĩte gwitukia muntu uria akwirira mawatho maria akuthi gwitukia riu makinauga candiro fuata muchabato huu haraka. Uthiĩte gucaina your death sentence. Yaani mtu anaenda kusaini your death sentence, hebu saini hapa. Sio ni kuuza urithi kama yule jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naombea washiriki wa kanisa hili, najua mnapenda Yesu. Ya kwamba Yesu anapotakasa wageni, tuwe miongoni mwa wa kwanza kutakaswa na kupata neema ya kuwa katika walioitwa na wateule na waamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamalizia hapo. Mungu wa mbinguni na wa neema atubariki mpaka wakati tutapata nafasi tena ya kujifundisha zaidi. Amen. Si tuombe. Tuombe. Piga magoti. Baba wetu ngwatura Kenya na Kenya ogo watuguraniria nteto iria ciĩnjĩte mbere yetu nago wĩnjũrĩtwe nĩ kĩao gĩkingĩ Kwiyia kuria tukwitie na kurutha mauntu maria matiagirite ni gwa kurigaria, lakini wendo bwaku ni bunene nkuruki ona gukira meeyia metu. Na nontu ni utwitite mwito, no watwiria nthure ciaku, na watwira tugatuika antu beokeku, turi kuromba utwikire inya yaku. Taithiria utegere buria aana baku baturia maru ma nkoro na ma mwiri, bagitura nkoro ciao na gwitamburanga mbere yaku, mbere ya nguo ciao, nikenda baumbe kwonania inya waku. Murungu mwene inya ubekire inya, ubaterererie, nikenda baumbe kurungama. Gikeno kiria twi nakio ni tukwone Kristo na twine rwimbo tukiugaga ati uyu niwe Mwathani na Murungu uria tureterete nikenda atwonokia. Na nontu bwa untu buu ri, mbere yetu kwina kitaitano kirio, mbere yetu kwina kivumbi kijite, lakini ona ukari uu tutina ugua, tutigukira, nontu ni tukumenya Kristo gwe ni wacindire, ii, uracinda nkoma. Kristo ni wacindire, ii, uracinda meeyia. Kristo ni wacindire, ii, wacinda gikuu. Na uritwira twagwitikia ucindi bubu ugatunenkera Baba wetu. Kristo mwega, utwiguire kiao, na witikire mariitwa metu mambe kwonekana na kibuku riaku ria mwoyo, na wega bwaku utukunikire, na uthi na mbere gutiga mibangoni yaku na gututheria kabisa, nikenda tumbe gwitikirika mbere yaku. Kigongona kiria tukaruta kuringana buria twiritanire na twathoma, kithwe ni kiria gigetikirika, na nikio kina maana mbere yaku, Baba wetu. Tutherie na utwerurie chwe, na utume twikare mbere yaku turi athingu, tumbe gwikaraniria nagwe uri mwanki uria urijaga. Tutikuriwa ni mwanki uu, nontu ni twitikiritie gutuika na gwikara amwe na mwanki. Baba mwene inya, tutetherie na kwithwa amwe nati, na tukiuga ameni kiromba riri, utugwate njara na kwegendania amwe nati kumagia thaa ino nkinyagia Kenya na Kenya, ta buria bwagendanirie na Enoku. Ritwani ria Jesu Kristo mutana oku, twaromba na gucokia nkatho. Amen. Mungu atubariki.